Biblia imetuambia kwenye Zaburi 75 mstari wa 7, kwa Kiswahili cha Biblia hii inasema, bali Mungu ndiye ahukumuye, humshusha huyu na humwinua huyu. Kushushwa kwa mtu na kuinuliwa kwa mtu kuko ndani ya mikono ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Kuna kanuni ambayo ikifuatwa Mungu automatic anamnyanyua mtu, na kuna kanuni ambayo isipofuata automatic Mungu anafanyaje? Anamshusha mtu. Na mbaya zaidi ni afadhali mwanadamu akushushe kwa hila au shetani ibilisi akushushe kwa nguvu za giza kuliko Mungu aliye baba yetu ahusike katika kushuka kwenye maisha ya mtu, kwa sababu akikushusha mwanadamu au shetani ibilisi, utamtumainia Mungu, utamuomba Mungu, utajinyenyekeza mbele za Mungu, yeye automatic kwa kuwa ni Mungu aweza yote, atafanyaje? Atakuinua. Lakini kama ni Mungu amehusika kusababisha anguko la mtu, ni ngumu huyo mtu kunyanyuka. Ni mpaka rehema za Mungu zijifunue ndani ya maisha ya huyo mtu. Amezungumza Mithali 18 mstari wa 12, anasema kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Ili tuweze kujua kuna uharibifu unatokea mbele kwenye maisha ya mtu, tutaanza kuona moyo wa majivuno. Tunajua kuna anguko na uharibifu linafuata baada ya kuona majivuno. Lakini ili tuweze kujua kuna heshima inakuja kwenye maisha ya mtu mbele yake, tutaangalia ile hali ya yeye kufanyaje, kujinyenyekeza mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Tuko sawa sawa jamani wapendwa? Mithali 29 mstari wa 23 anasema kiburi cha mtu kitamshusha, bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Kinachomshusha mtu kwenye maisha, iwe ni ya kiutumishi, iwe ni maisha ya katika ndoa, iwe ni maisha ya eneo la biashara, eneo la ajira, katika jamii, kinachomshusha mtu ni ile hali ya kutokuwa na unyenyekevu, ile hali ya kiburi. Na kinachompa mtu heshima na kumpa mtu kibali machoni pa Mungu na machoni pa watu waliotuzunguka ni unyenyekevu. Kama tunataka tupate kibali kwenye maisha yetu, kwenye kila tunachokifanya, tuoneshe unyenyekevu mbele za Mungu. Mungu akikunyanyua, hakuna mwanadamu wala shetani akushusha. Lakini Mungu akikushusha, hata uombe vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Heshima haiombwi. Heshima inakuja automatic mtu anapokuonyesha ile hali ya unyenyekevu. Ni kanuni ambayo kila muamini anapaswa kuifuata. Biblia inaniambia kwenye Yakobo sura ya 4 mstari wa 10, maana kuna swali ambalo mtu anaweza kujiuliza, ni nani anayewakuza wanadamu? Nani anayewaweka sehemu ya juu? Nani anayewaheshimisha wanadamu? Yakobo 4 mstari wa 10 anasema, jinyenyekezeni mbele za Bwana Mungu naye atawakuza. Automatic inapojinyenyekeza mbele za Mungu, kuna namna Mungu anaachilia kile kibali cha kunikuza, cha kunipandisha, cha kunifanya niweze kuonekana na kuniheshimisha. Mathayo sura 23 mstari wa 12, Yesu Kristo mwenyewe anazungumza, anasema yoyote anayejinyanyua atashushwa, na yoyote anayejinyenyekeza atafanywa kuwa mtu mkuu. Ni kanuni ambayo Yesu Kristo alizungumza kwa kinywa chake mwenyewe akiwa ndani ya mwili miaka 2000 iliyopita, kabla hajafa, hajazikwa, hajafufuka na kupaa. Yoyote anayejinyanyua atashushwa, na yoyote aliyenyenyekeza atafanyaje? Atafanywa kuwa mtu mkuu, atanyanyuliwa. Ukitaka hali ya kukubalika Katika jamii yoyote ile unayoishi, katika jambo lolote lile, jifunze kuwa mtu mnyenyekevu. Mungu ndio anaruhusu watu watupe kibali. Halo, nisikize vizuri. Waraka wa kwanza Petro sura ya 5 mstari wa 6 inasema, basi nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Kitu ambacho tunajifunza, kuna majira ya unyenyekevu na kuna majira ya nini? Ya Mungu kumnyanyua yule aliyenyenyekea. Kama tunataka tuwe watu wakuu katika maeneo mbalimbali, ufunguo pekee wa kutufikisha pale tunapojiona katika maono, katika ndoto, katika unabii, ufunguo pekee ni unyenyekevu. Tuna jitihada nyingi sana za kufunga na kuomba na kumtumainia Mungu, lakini funguo pekee ya kutufungulia mlango wa heshima, mlango ya kukuzwa, mlango wa kuwekwa pale juu, mlango wa kuonekana na kibali cha Mungu na kibali cha wanadamu ni ufunguo ya unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu humkuza mtu na kumnyanyua kwa wakati wake yeye mwenyewe. Kuna watu na kuna mambo yametokea yakasababisha watu waweze kushushwa chini na Mungu mwenyewe. Tunaona kwenye Isaya sura 14 mstari wa 12 hadi wa 14 na Ezekiel sura 28 mstari wa 14 hadi wa 15. Baada ya shetani Lucifer kujinyanyua, baada ya pride kuinuka na kujiona tayari yeye anaweza kuwa katika nafasi ya Mungu, alipotamani ile nafasi ya Mungu, Biblia inasema Mungu alimshusha chini. Ndiyo sababu ya shetani Ibilisi kutupwa na kutengwa na malaika wengine. Alijinyanyua, na Biblia inasema alianza kujinyanyua tokea ndani ya moyo wake, alianza kutamani ule utukufu wa Mungu. Aliona kwamba yeye pasipo Mungu chanzo cha yote na mweza yote, na yeye pia anaweza. Anguko lake mpaka hivi leo, na amefungwa chini akisubiria siku ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kitabu cha Danieli sura ya 4 mstari wa 28 hadi 37, tunamwona mfalme Nebukadneza baada ya kupata ufalme na kufanikiwa, jeuri ikainuka ndani yake. Kwa kuwa neema ya Mungu ilikuwa juu ya maisha yake, Mungu alimnyenyekeza ndani ya miaka 7. Aligeuka kama mnyama na kula majani. Alimweka sehemu ya mnyama, akaondoa ule ufalme, akaondoa ule ukuu, akaondoa ile mafanikio, ili atambue kuna Mungu aliyo hai, anaishi, aliyemweka pale katika ufalme. Kuna mtu mmoja anaongea naye jamani. Yuko mfalme mwingine, yeye anaitwa Mfalme Uzia, kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa 16 hadi 21. Baada ya kufanikiwa sana, Mfalme Uzia hakutaka kuheshimu mambo ya Mungu, akaingilia mambo ya makuhani. Ndipo anguko lake likatokea. Yuko mwingine Mfalme Herode, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 20 hadi 23, anasema naye Herode alikuwa amewakasirikia sana watu wa Tiro na Sidoni, wakamwendea kwa nia moja, na wakisha kufanya urafiki na Blasto mwenye kukitunza chumba cha mfalme cha kulalia, wakataka amani, kwa maana nchi yao ilipata riziki kwa nchi ya mfalme, kwa nchi ya mfalme. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu. Akaliwa na chango, akatokwa na roho. Ni hatari sana washirika Kuwafagilia watumishi wao walioko mbele yao. Hakuna kama mtumishi wetu. Oh, hakuna. Hakuna kama yeye. Ni hatari. Utawaua watumishi wa Mungu. Unapowafanya watumishi wa Mungu kuwa pasipo wao hakuna linalowezekana kwenye maisha hapa chini ya jua. Hata kama tumepewa neema kiasi gani, hata kama tuna vipawa na karama kiasi gani, hata kama Mungu anatembea na kusema na sisi kwa kiasi gani, hatupaswi kutuweka katika nafasi ile ya Mungu ambayo unapaswa kumpa Mungu sifa na utukufu. Mwanadamu atazidi kuwa mwanadamu tu hata kama ana Mungu ndani yake.